Tiri, tiri, di, tiri, tiri, di, tiri, tiri, di. Oh, tiri, tiri, di, tiri, tiri, di, tiri, tiri, di. Sijasahau. E moyoni mwangu kumbuka fadhili. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Unaweza kukaa yoyote aliye tayari. So wakati uko hapa unafikiria ni Elisha amekusanya watu, hapana, ni Mungu amekusanya watu kwa sababu anataka kubadilisha maisha ya watu mahali hapa. Haleluya. God wants to change your life. Kijana unayenisikiliza uliyeko hapa, tafuta sana uso wa Mungu. Asili zetu hazifanani, hatutoki kwa wazazi wanaofanana. Baba unayenisikiliza uliyeko hapa, tafuta sana kumjua Mungu. Hatufanani, asili zetu hazifanani kabisa. Kuna vitu bado ufahamu wako haujafunguka kuanza kujua ya kwamba okay, hiki kitu kimejirudia sana kwetu. You have no idea. You have no idea. Go and do a research. Kuna wazazi huwa wanapata watoto, watoto hawana shida kabisa, wanakuwa, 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 alafu wakifika mahali fulani hawa watoto wote wanakufa au wanabaki kuwa hawana kazi. And you are asking yourself, na watoto nilizaa hasara. Sikiliza, hivi vitu shetani anaviprogram katika namna ya kuhakikisha kila mtu anakosa mbingu. Sio kila mtu afilisike. Kufilisika is not a problem. Listen, maandiko yangu yananiambia kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Lazaro. Alikuwa anakula kwa kukota makombo kwenye meza ya tajiri. Is that okay? Baada ya Lazaro kufa na tajiri naye akafa, Lazaro akachukuliwa na malaika akapelekwa kwenye kifua cha Ibrahim. That means kuwa maskini sio kitu kinaweza mzuia mtu aende mbinguni. Mtu ataenda mbinguni, that's very okay. But the issue is, una uwezo wa kutimiza kusudi la Mungu na ukafanikiwa kuingia mbinguni? Je, unawezaje kuingia mbinguni ikiwa Mungu ameua watoto wako wote na unasema ni Mungu ameua? Umeishi maisha yako yote unamtumikia Mungu, unasema Mungu nakupenda, Mungu nakuamini, Mungu nakuheshimu, unatoa sadaka kila mahali, kila siku. Then one time katika umri wako wa uzee, katika umri wako wa uzee, the devil comes and terminate. I wish we had time. Ningekupeleka kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6 kilichokuwa kinatokea wakina